Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Basi
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
penye kudharauliana na kwenda mipango ya kando
Where people despise one another and going to extramarital affairs
na kwenda kwa magesi huwa hakuna kupendana,
and going to the guests, usually there's no love.
na kwenye kuchukiana hakuna kupendana.
Where there's hatred, there's no love.
Mambo hayo hayako kwa watu wanaopendana.
These things are not found in people who love one another.
Unayemwambia twende kichakani huwa humtakii wokovu, wamtakia aende jehanamu, magonjwa yampate, dhiki zimpate.
He whom you are telling to go with to the bush, usually you hate him. You are wishing him to go to hell, that sicknesses may befall him, that tribulations may come upon him, because tribulation and anguish are upon those who commit evil.
Maana dhiki na shida ni juu ya nafsi itendaye uovu. Wamtakia dada huyu, ndugu huyo aende, uende naye mabayani, maana humpendi.
You want this person to go with him to evil because you do not love him.
Wataka dhiki zimpate, mifupa iume, damu zitoke, viungo vioze.
You want tribulation to come upon him, that his bones may ache and blood to come out, the loins to rot, you have no love.
Huna pendo. Haleluya.
Hallelujah.
Mchungaji wako ni shetani, si Bwana Yesu.
Your shepherd is the devil, not the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Rafiki yako ni shetani, si Bwana Yesu.
Your friend is the devil, not Jesus.
Kisha shida zikija wasema, yo ndugu niombeni, kwani wewe ni ndugu?
And when problems come, you come saying that, brethren, pray for me. Are you a brother?
Oh, ndugu niombeni, kwani wewe ni ndugu?
Pray for me. Are you a brother?
Hayo ufanyayo ni ya wandugu haya.
Whatever you are doing, is it of brethren?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaona tunaomba hakufanyiki kitu.
That's why we pray that, but nothing happens.
Maana wewe si ndugu, uadui wa Mungu.
Because you are not a brother. You are an enemy of God.
So kila mmoja atafute kuwa rafiki wa Kristo Yesu Bwana wetu.
Everyone should seek to be a friend of Jesus Christ.
Na hatuwezi wenyewe kuwa marafiki, lakini Mungu ukipenda atakufanya kuwa rafiki yake.
And we cannot on our own to be friends. But God, if you love, he will make you his friend.
Uwezo anao yeye, maana enzi ni yake na mamlaka ni yake.
He has the power. Because the throne and the kingdom is his.
Alisema hivyo yeye katika Yuda 1:24-25.
He said so in Jude 1:24.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae.
He who can save you from falling.
Amen.
Amen.
Na kuwaokoa na mawayo yote yasiwapate.
And to save you from all faults.
Yeye ndiye Mungu na Mwokozi wetu Kristo.
He is God and our Savior.
Ukuu na yeye na uwezo na enzi na mamlaka
Glory, majesty, dominion, and power are with him,
tangu milele na sasa na hata milele.
both now and ever.
Hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe, lakini wewe utake useme, Yesu, mimi niko hapa, nina pepo,
We cannot on our own. We cannot on our own. But it's you to want. Say that Jesus, I am here.
nina mawazo haya, ni mtukanaji, ni muongo, na sitaki.
I have these thoughts. I am an abuser. I am a liar.
Yesu niokoe.
And I do not want. God save me.
Ana ambulance yake, anakuja na kuokoa.
He will come and save you.
Haiji kama hakuna mgonjwa.
It does not come if there's no sick person.
Hata ambulance haiendi mahali hakuna mgonjwa.
An ambulance does not go to a place where there's no sick person.
Ukiona inapita hapa,
When you see it going with a siren, it's going to take a sick person.
inaenda chukua mgonjwa, imepigiwa simu. Wewe nawe ukipiga simu kwa Bwana Yesu, Yesu, mimi niko hapa ni muongo na sitaki.
When you call the Lord Jesus, Jesus, I am here, I am a liar.
Maana wewe ulisema tusiwe waongo.
You say that we should not be liars.
Ana over yake inakuja,
He has his over and it will come for you.
anakuja kukuokoa.
He will come to save you.
Maana uwezo anao.
Because he has the power.
Haleluya.
Hallelujah.